Enjoy sana nikimpata, na hiyo request nishaituma hiyo na imepokelewa, kwa hiyo watu wasubiri majibu tu. Karibu na WOLPER, nahisi Mama Nono anajua pia. Hatujai hata kuzoeana, yani kwa nimemfahamu kupitia Mama Nono na amebaki kwa shemeji yangu. Kwa hiyo nampaga hiyo heshima kila siku ambayo nampaga siku zote. Kwa hata kilivyotokea kitu ni Mama Nono mwenyewe angeamini, ningeona huyu mama sasa akili zinacheza huyu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe binafsi hakuamini na aliniuliza pia kwa sababu alisikia, tukakaa tukaelezana na hamna ambacho kinaendelea, na hisi pia alijua kweli.
Exclusive za Imelda Mtema.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri leo na wakati mwingine mzuri kabisa na wakati ambao tunaenda kuzungumza vitu vyetu vizuri kupitia Exclusive ya Imelda Mtema. Lakini kabla sijaenda mbele kabisa, naomba nishukuru sehemu ambayo imetuweka tukafanya interview, tukafurahi, tukala, tukafurahi. Hii inaitwa Oleza Boutique Hotel na ndio sehemu ambayo Kusah pamoja na mama watoto wake wamefikia hapa na wameenjoy kabisa. Tunaenda kuzungumza naye vitu fulani fulani hivi ambavyo hata wewe mpenzi mtazamaji wangu ungependa kuvifahamu zaidi kupitia Kusah, lakini baada ya muda pia tutaongea na mama watoto wake ambaye ni Aunty Ezekiel. Ungana na mimi Imelda Mtema, twende nikakupe vitu vizuri.
Exclusive za Imelda Mtema.
Kusah, mambo
Poa mamangu, kwema.
kwema, unaendeleaje?
Mwenyezi Mungu anabariki, tuko salama, tumeongeza mwaka tena, heri.
Naona kwanza ongera, nimeona umeachia nyimbo yako nzuri na kiukweli ni nzuri baada ya ile Simuogopi Mtu imefanya vizuri na watu wameipenda, lakini naona kwamba umetoa nyimbo nyingine nzuri.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, naona kazi zinaenda vizuri, ngoma yangu inafanya vizuri sana, iko trending mpaka sasa hivi, na nikiangalia sio mapiano, ni nyimbo ya Bongo Flava. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kitu kikubwa sana, nashukuru sana.
Katika masuala ya muziki, unajua Kusah, wanamuziki wengi kuna vitu wanakutana navyo, vikwazo, mambo ya hapa na pale, na kuna watu wengine mpaka wanakuta wanapotea kabisa katika mambo tofauti. Kwenye muziki hasa tangu umeanza mpaka hivi sasa, kuna kitu chochote ambacho unahisi unaogopa, unakihofia uko mbeleni, yani ili uweze kubaki pale pale unapotakiwa kubaki?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sijaumbwa sana kwenye kuogopa, yani si mtu si nini, lakini tu mambo yangu yawe mazuri na yawe ya halali tu. Kwa hiyo sijai kuogopa, kila kazi na changamoto yake, na ukizikwepa haiwezi kuwa kazi tena. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini sipendi kuzicount wala kuzifanya kama ni vigezo.
Aha. Okay. Na nimeona hizi siku, nafikiri jana tunavyoongelea, naona mtangazaji wangu sio atavyoiangalia, lakini ni kwamba ilikuwa siku yako ya kuzaliwa na wewe na familia yako na watoto mmekuja Oleza kuburudika. Kwenye hii unaichukuliaje?
Mimi naichukulia poa na enjoy pia kuwa na familia yangu muda wote. Ni watu ambao niko nao karibu, ndio watu wangu ambao niko nao muda wa shida na raha. Kwa hata muda huu ambao nina furaha nikiwa nao pembeni nasikia raha sana.
Aha. Inawezekana Kusah hata mlivyoanza kurusha picha zenu kwamba mpo pamoja na mmekuja Zanzibar, mmekuja kuenjoy, inawezekana watu wakajiuliza mara mbili. Vipi maana mara unakuta kwenye mitandao umeshawekewa X au watu wameachana, mara kuna maneno haya, mara kuna maneno haya.
Tumeachana.
Hebu nitolee ufafanuzi.
Maneno nakutana nayo hata mimi binafsi, lakini namshukuru Mama Nono na nampenda pia kwa akili ambayo anayo, kwa sababu tumekutana ambao tuna match pia. Tumeshaongea na tunajuana sana tukiwa ndani kwamba mambo ya mtandao ndugu yangu hayatuhusu. Yaani usije ukaenda huko karudi unalia sijui nini, hapana. Mimi hata huwezi amini, hata nikiona drama sijui natukana sijui nini, hatushareage tena Mama Nono kukaa kuongea sijui nani kaongea hiki sijui huyu kaongea hiki. Hatunaga hizo. Kwa hiyo mambo ya mitandao na kuepuka mitandao, lakini mimi na Mama Nono tuko pamoja, tunaishi pamoja, tunawaangalia watoto wetu, tuko sawa sana.
Kuna kitu ambacho pia Mama Nono au wewe kingeweza kutikisa kidogo kwenye mahusiano yenu, mara ikatrend ya Kusah yupo na WOLPER, mara yuko hivi, na ukizingatia WOLPER ni rafiki ya aunty na ni wote ambao ni family. Kwenye hii katika mahusiano yenu haijawatikisa kidogo, labda kukaleta mtafaruku wa namna moja au nyingine?
Okay, sijai kuongea popote, ila naongea tu kwa sababu naongea na Imelda. Yaani nisingemjibu mtu yoyote kwa sababu sipendagi sana kuongea wala kujitetea kwenye vitu ambavyo havina maana wala ukweli wowote. Mimi sijai hata kuwa na ukaribu na WOLPER, nahisi Mama Nono anajua pia. Hatujai hata kuzoeana yani hivyo. Nimemfahamu kupitia Mama Nono na amebaki kuwa shemeji yangu. Kwa hiyo nampaga hiyo heshima kila siku ambayo nampaga siku zote. Kwa hata kilivyotokea kitu ni Mama Nono mwenyewe angeamini, ningeona huyu mama sasa akili zinacheza huyu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe binafsi hakuamini na aliniuliza pia kwa sababu alisikia. Tukakaa tukaelezana na hamna ambacho kinaendelea, na hisi pia alijua ukweli, so tuko sawa. Hatujaacha hata kuacha kuongea kwa sababu hiyo sababu. Yeah.
Na maisha yenu yanaendelea kama kawaida.
Vizuri sana. Na yeye na WOLPER pia unaona bado wako poa.
Yeah.
Ya mimi nikimuona WOLPER pia na Lichi pia tuko salama kabisa.
Aha.
Yeah.
Na pia Kusah, unahisi katika maisha ambayo mpo ya mitandao yamewaharibu kiasi gani katika maisha yenu ya kila siku?
Yeah. Sometimes ukikaa ukivifikiria sana vitu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, huenda ni mdogo lakini nina akili sana na nina busara sana na sipendi kukurupukia kitu chochote. Ndio maana mimi hata ukiona page imenisema uje kunikuta maisha yote nimecomment wala kufanya like tu pale. Na maisha mengine yanaendelea kwa sababu najua mimi maisha yangu ninayoishi ni maisha aina gani, najua mtu unaishi mtu aina gani. Sisi ni binadamu of course. Makosa yapo, kukwaruzana kupo, lakini si watu wajue sisi tuna mapungufu gani ndani kwetu. Kwa hiyo sijawahi kufanya mtandao uwe changamoto ndani kwangu, lakini tu sometimes vitu vinaumiza unavyoona hivi mara unaona mke wangu anajisikiaje. Kwa hiyo vinaumiza pia, lakini unaviacha vipite kwa sababu ni mitandao na kuna maisha halisi pia.
Sasa mimi Kusah, watu wengi wanauliza kwa nini sasa mambo yanaendelea, lakini kwa nini Kusah sasa wasifunge ndoa na aunty, hata basi yale maneno maneno, maana kuna wengine wanaweza wakajaribu, watahisi kwamba si wapenzi wazazi tu wanaweza wakaachana leo au kesho. Kwa hiyo lazima penye pazuri lazima kuna majungu yanapita, lakini kwa nini msiamue sasa tufunge ndoa? Kwa sababu hata hivyo mmekaa miaka muda mrefu, lakini pia mmeshapata mtoto miaka 4 na mna mtoto ana miaka 3.
Miaka 4 sasa. Ndoa jambo la kheri, labda tushafunga, ni mambo ambayo yako ndani sana, sipendagi kuiongelea. Kwa hiyo hilo lipogi, tutaongea vizuri na Mama Nono, sana kuja hapa.
Kwa kumbe inawezekana mmeshafunga.
Inawezekana pia, lakini inawezekana pia tujafunga.
Mimi naweka mmeshafunga bwana.
Hii itakuwa vizuri. Izidi kuwa thawabu pia.
Aya, kama tulivyoongea, Nono ana miaka 3 sasa, ni kijana na anaongea maneno yote mkaka.
Ya Nono miaka 3 ni kaka.
Sasa plani nyingine mnafikiria nini? Kwa sababu naamini kwamba kuna kipindi nishakuongea na wewe nyuma kidogo, ukaniambia mimi nataka tat to tat.
Bana, project inayofuata ni mtoto. Mimi kwa sema kweli natamani sana mtoto wa kike mwingine. Yaani nitaenjoy sana nikimpata, na hiyo request nishaituma hiyo. Na imepokelewa, kwa hiyo watu wasubiri majibu tu, lakini nahisi kinafuata mtoto mwingine. Nono amekuwa sasa.
Kwa natamani wake
Tutamani Nono afikishe miaka 3, I mean mwezi wa 11. Baada ya hapo sasa tuanze kuhangaika kwenye hilo swala.
swala. Lakini pia kwa sababu uzuri pia una mtoto wa kike pia.
Wa kike ya Alia. Yeah.
Aha, vipi lakini mnaendeleaje?
Bwana tuko poa. Sitaki kuongea mengi lakini mimi na Alia tuko salama kabisa, na I hope na mama Alia pia tuko sawa kabisa. Kwa upande wangu mimi niko sawa sana na tushaongea sana mambo ya familia, hata hapa kati tumekutana kutana sana. Na
Mlikutana wote na maana watatu, wewe, mama aunty pamoja na mama Alia.
ya tulikutana na sio na mama Alia, tuna na mume wake mama Alia pia, bwana wake sijui mume wake. Ya tulikutana wote. Tushai kuongea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kiume vimeisha, na mheshimu na hali yangu nampenda sana, na hata ninavyovifanya vyote ajue tu pia nahangaika kwa sababu yake pia, mengine tu yaache yapite, tusiongelee sana.
Aha. Hiyo kwangu mimi naweza kaona kwamba ni good news, lakini kitu exclusive kwa sababu kumbe watu wamekutana wanne afu wengine kwenye mtandao wanaendelea kuwaka tu.
Watu hawaelewi, lakini mimi bwana nasimamaga kama mwanaume, sinaga shida yoyote. Usije ukaona sijui Ruby sijui akiongea kitu mimi nitakasirika. Wewe ni mama mtoto wangu, yani ashakuwa, atake asitake, yani ndio ishakuwa. Kwa hiyo mimi hata akiongea chochote kibaya kizuri na huaga nakipokea tu kwa njia nzuri sana, na nafurahi pia nikimwona anafanya mambo yake. Kwa hiyo si tuko sawa sana.
Na kuzingatia ni mama wa mtoto ambaye analea mtoto wako.
Tena mtoto ambaye nampenda sana.
Okay. Na kitu kingine Kusah, katika maisha ambayo mko mnaishi, najua yani uzuri mmekutana, wewe tayari una mtoto, lakini pia aunty naye ana mtoto, na hivi karibuni naona kabisa kwamba tayari kuna ukaribu kati ya baba wa kule na mtoto wake.
Aunt pia.
Na kwa mwanaume tuseme labda kuna jinsi mtu anavyojisikia, kwa sababu inawezekana aunty akaongea na baba mtoto, labda niletee mtoto hivi na hivi, wewe kwako unajisikia poa tu?
Najisikia poa tu. Hata huwezi amini hata aunty akiwa tofauti na Moze, mimi ndo wa kwanza kumwambia Kuki kwa ajili ya kumuona baba yake. Yaani hata vitu vingi mimi Kuki anaweza kutoka kwa babake kuchukua vitu zawadi, akija ananiambia uncle baba kanipa hiki, naambia umemwambia asante, mpigie mwambie hiki kwa hiyo, lakini labda babake yeye hajui.
Ajui.
Kwa ni mtu ambaye nafurahi pia kwa sababu ni mtu ambaye pia natamani kuwa na mwanangu wa kike katika staili hiyo, natamani pia hata Ruby awe hivyo. Kwa hiyo namwambiaga yani hata usiniambie eti alinipigia Moze, a swala la kawaida kitu kwamba hata nikijua haliwezi kuniumiza wala kunifanya chochote kwa sababu ni baba mtoto wake na inabidi amheshimu pia na kumpa hiyo haki yake.
Aha. Kwa sababu umeongea kwamba ni kitu ambacho hujawahi kukiumiza na hujawahi
Yaani nafurahi sana sana sana, nahisi yeye pia mwenyewe anajua sijai kuchukia yani.
Na hujawahi kuumizwa na neno lolote labda Moze akaliongea kwa wanaume wa tofauti tofauti?
Kusema kweli sijai kuumizwa, lakini tu kukwazika kibinadamu.
Kwa kawaida.
Yani ile kawaida sana, yani ile yani kitu ambacho nikikaa tu dakika 10 kinapotea na kwa saa weza mimi sijai kumchukia yule jamaa. Kwa sababu nikimchukia yule nimemchukia Kuki, kwa hiyo sijawahi.
Na Kuki unampenda.
Yani kabisa. Hata nikiongea muda kibaya kuhusu kifika mwenyewe ukiona hata ukisikia nyimbo zangu sasa hivi quality ni kubwa sana. Yani kwa nimejitahidi hata kidogo ninachokipata niwekeze kwenye kazi yangu. Ukiangalia producers ninaotumia wamekuwa wakubwa, ndio wanatumia kina Alikiba sasa hivi kina nani, na nimewatoa huko chini. Kwa hiyo watu wategemee bei kubwa kidogo pia.
Tukielekea mwisho natamani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.